Kila mtu anafahamu Yohana 3:16 inavyosema. Na unajua inasema kuwa kwa maana Mungu aliupenda ulimwengu. Yaani Mungu aliwapenda wanadamu na akamtoa mwanawe wa pekee ili tukaweze kuokolewa. Yaani yule ambaye anamwamini yule Yesu Kristo asije akapotea na akaangamia, bali awe na uzima wa milele. Sasa iko hivi, yaani Mungu anapenda kila mtu. Anachukia tu dhambi unayoifanya wewe na mimi. Unajua Mungu ni mtakatifu. Sasa Mungu anapenda kila mtu, na ndio maana akamtoa mwana wake wa pekee ili yeyote anayemwamini asije akaangamia. Sasa itakuwaje wakati wa hukumu? Yaani kwa wale wote ambao wamemkataa mwana wa Mungu, wale wote ambao hawajamwamini ndo wanaangamia kwa sababu wamepotea. Na si kwamba eti Mungu hawapendi, anawapenda, lakini hana namna. Ashadhihirisha kwamba anakupenda, ashakwambia kwamba fuata hii njia. Wewe umekataa, umekana, atakufanyaje? Na Mungu wetu si kama viongozi wetu wanadamu wanaweza kufanya udikteta kama hamtaki jambo fulani. Mungu wetu si namna hiyo. Yaani anakuacha tu. Yaani yeye anakuambia hivi, kuna njia mbili, A na B. Ukifuata A utapata haya, ukifuata B utapata haya. Sasa nakuacha wewe ukaweze kuamua ni wapi unataka kuenda. Kwa mfano kama tu kwenye bustani ya Edeni, Mungu alikuwa ashawaelezea Adamu na Hawa kwamba mkila hili tunda matokeo yake kifo, na msipokula matokeo yake ndo haya. Lakini wao nao wakaamua nini? Wakaamua kulila. Kwa hivyo Mungu wetu mara zote anakupa njia mbili, anakuonesha na anakuelezea kila njia ina nini. Sasa anakuacha wewe mwenyewe ukaweze kufanya nini? Kufanya maamuzi. Mpendwa, wewe umefanya yale maamuzi sahihi ambayo yanakuhitaji wewe umpokee Yesu kama Mwokozi wa maisha yako ili usije ukaangamia? Au pia wewe upo katika kuyumba hapa duniani? Upo sehemu gani? Swali kwako, unajibu.